Asante sana watu wetu wa Meru. Tumsifu Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Muko salama watu ya nyumbani? Si nimefurahi sana kurudi nyumbani. Si mnajua mamangu alitoka hapa Meru, hapa Katheri. Sasa si nikiwa Meru niko nyumbani. Tafadhali tuketi. Reverend Father Babu and the other Reverend Fathers, Wakristo wote, mimi nimeshukuru sana kufika hapa nyumbani. Tukija ibada ya shukrani ya kupata mjumbe wetu pale Ol Kalou, pia tukija kuchangisha pesa ya kukamilisha mjengo safi ya makazi ya father wetu. Mwaka wa 2023 nilituma Waziri Linturi tukiwa serikalini, na nimekuwa nikifuatilia vile ujenzi unaenda, na nimeenda pale nimeona nyumba nzuri sana, haijabaki pahali kubwa. Kwa hivyo leo tumekuja kuchanga pesa kidogo. Sisi yetu tunauza maziwa, hatuna pesa ya kuiba kwa SHA. Tumeuza maziwa, tukuja tuchange tukamilishe hilo nyumba, ndio fathers wetu waweze kuishi vizuri. Watu ya Meru, nataka kusema asante kwa makaribisho. Nyinyi ni watu wetu na tunawapenda sana. Na sisi tukiwa hapa Meru tuko nyumbani. Unajua hapa Meru mtoto ni wa mama, si ndio? Si Riggy G ni mtoto wa mama? Kiana kia mwali ako nyumbani, ako nyumbani. Kwa hivyo wale wote wanapiga kelele wajue mimi nikiwa nyumbani, nikiwa Meru niko nyumbani. Kama mamangu angekosana na mzee, ningerudishwa hapa, ningekaa hapa, si ndio? Na sasa tangu babangu aliaga dunia, mama akaaga dunia, my sisters wakaolewa. Sasa mimi niko pale, niko lonely. Sasa pahali ya kuja kutafuta wajomba wangu na mashangazi ni hapa Meru, si ndio? Si hata mnajua nilinunua shamba hapa nijenge hapa nirudi nyumbani. Kwa ile mashtaka nililetewa Senate, Kathuri wakanifukuza na Kirima, ati mimi nilifanya makosa kununua shamba Meru. Ile mashtaka nilishtakiwa Senate, ati makosa moja ya Riggy G afukuzwe kwa kazi, ati alinunua shamba kwa mama yake huko Meru, na watu wenye kunifukuza ni wa Meru. Saa ile mimi nataka nikuje nyumbani nikaribie wa Meru, lakini shamba iko, si nilinunua? Mwaka ujao mimi nitajenga. Ndio tukiwa na maneno tunakaa hapa karibu, si ndio? Siwezi kaa kwa hoteli, mimi ni mzee sasa. Nataka nikuwe na boma yangu hapa nyumbani na nikae na watu wetu. Mimi nataka niseme asante. Niseme tu mambo matatu. Niseme ya kitaifa kwanza, alafu niongee ya nyumbani. Tuanze na ya kitaifa ama ya nyumbani? Ya kitaifa. Mimi niseme jambo moja, Reverend Father. Hii Kenya yetu iko na shida. Mambo ya ufisadi imezidi. Too much corruption. Huyu William Ruto ataingia historia ya Kenya kama rais mfisadi zaidi tangu 1963. Wameanza kuitisha hata wazungu hongo. Wazungu weupe. Na hii Ruto na watu yake hawajui wazungu.